Kufanikiwa kama mfanyabiashara, lazima uzingatie haya mambo yafuatayo ili uje kuwa bilionea. Usichanganye biashara na familia. Yaani kama huu ni mtihani sisi wa Tanzania au Afrika, hii ni changamoto kubwa sana. Yaani kuchanganya biashara na familia. Sisi kwenye law of business tunasema business and family are two separate entities. Biashara na familia ni vitu viwili tofauti. Leo biashara nyingi za vijana haziwezi kukua kwa sababu leo umefungua duka, lakini ukitaka kupika nyumbani unaenda kuchukua nyanya kwenye duka, unakuja kupikia bure, unachukua bure. Leo umefungua biashara ya shule, basi ndugu zako wote wanataka wasome bure hapo shuleni. Hiyo biashara au matatizo? Umefungua sheli, ndugu zako wote wakijua una sheli wanataka waweke mafuta bure. Hii mentality kama tunaweza kuibadilisha hapa Tanzania, biashara za vijana wengi zitapiga hatua. Asilimia kubwa ya vijana wanaosimama kuanzisha biashara wanakwamishwa na familia na ndugu na jamaa na marafiki. Yaani ni aheri watu wasijue ile biashara ya kwako utaifanya vizuri kuliko akijua ile biashara ni ya kwako. Yaani wanataka wote waje wapewe huduma bure. Yaani kama ndio una hospitali, ndugu yangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila anayeumwa anataka atibiwe bure. Hapo tutafanikiwa vijana? Hatuwezi kufanikiwa. Lakini kwenye hili la kuchanganya biashara na familia, na sisi kama wenye biashara tuna matatizo. Maana kuna external forces na kuna internal forces. External forces ni watu wa nje wanao kuelekea vikwazo kwenye biashara. Internal forces ni sisi wenyewe wa ndani tunakuwa kikwazo kwenye kufanikisha biashara zetu. Haya, kwa nini sisi tunakuwa kikwazo? Leo umefanya biashara, umeuza, umepata mtaji, basi wote unataka kwenda kunywa pombe wote mpaka asubuhi. Unakula faida, unakula na mtaji. Hapo sasa ndio umekutana na pisikali. Utahonga mpaka mtaji wa biashara. Haya, kina mama nao wana zile shughuli zao zile wanaziita vigoma vile. Biashara leo umeuza vizuri, hela zote zinaenda kununua vijora vya harusi. Unataka kutikisa kijiji, watu wote watikisike. Kwa hiyo siku ambayo tutaamua kutenganisha biashara na familia, ndio utajiri wa kwanza unakuja kwa mfanyabiashara wa Kitanzania.